Kama moja ya watu ambao wapo karibu sana na klabu ya Yanga, tulikuwa tunatamani tufahamu kuna usajili ambayo unasemekana kwamba huenda ukafanyika usiku huu majira ya saa 5. Unaweza kutupenyezea za ndani kabisa, huenda kawa ni nani?
Kiuongozi ni ngumu kumtambulisha moja kwa moja, lakini wananchi wakae tayari kwa sababu kuna majina ambayo tayari yako mezani. Tuliwaahidi tutafanya usajili wa wachezaji wawili wakubwa na tutatingisha nchi, na kuanzia leo majira ya saa 5 kupitia Yanga app wawe tayari, tutatingisha nchi kweli kweli. Najua majina yanatajwa, anatajwa Luis Miquissone, anatajwa Nyaruhanga Bobosi, mmoja kati ya wachezaji wazuri kabisa, lakini pia anatajwa mtu kama Kenneth ambaye pia ni mchezaji wa Power Dynamo ya Zambia, Kennedy Musonda. Kwa hiyo yoyote kati ya hawa wananchi wawe tayari kuanzia majira ya saa 5 usiku tutamtambulisha kama ilivyo kawaida, majira ya usiku ambayo watoto wanakuwa wamelala, watu wazima tunakuwa tunafanya vitu vyetu.
Labda unaweza ukatupenyezea huyo mtu huenda akawa ni raia wa Tanzania ama ni raia wa kigeni?
Hapana, leo tutawatambulisha raia wa kigeni, lazima tutambulishe, tubadilishe radha kidogo. Ukiona hata pale kwenye page yetu ya Insta utaona kuna bendera za nchi zinatembea. Kwa hiyo unaweza kuguess kwenye zile bendera za ile nchi, moja kati ya nchi mojawapo ya nchi zile ndio tutatambulisha mchezaji ambaye leo hii mnatarajia kumpata. Furaha kama surprise ya mwaka mpya kwa wananchi. Ni waahidi tu na niwatoe hofu ni kwamba watu hawatalala leo kwa kile ambacho tutakifanya.
Sawa, ni raia wa kigeni, lakini ameshawahi kucheza mpira wa Tanzania ama hajawahi kucheza hata?
Hapo ndio surprise yenyewe. Hapo ndo wananchi wanatakiwa kusubiri sana. Yamesemwa mengi, wapo ambao wamewataja baadhi ya wachezaji wakiamini pengine hatuna dau la kuwanunua, lakini nawaambie chini ya GSM Yanga wako sehemu salama zaidi. Tunaweza kumchukua mchezaji yoyote, hata kama ametumikia Al Ahly ama vilabu vingine, ametumika maeneo mengine mengi, tunaweza kulipa mishahara yote. Watu wanasema hatuwezi kulipa mshahara mchezaji kama Miquissone. Miquissone mshahara wake ni milioni 50 tu kwa mwezi, ni kitu ambacho ni cha kawaida sana kwa wananchi. Lakini mtu kama Musonda amecheza ligi kuu ya South Africa, amecheza Zambia, yuko Power Dynamo, mmoja kati ya washambuliaji wa timu ya taifa ya Zambia. Lakini Nyaruhanga Bobosi, zilizungumzwa stori nyingi, lakini wahakikishie tu wananchi leo saa 5 kamili kwenye Yanga app tutajua kama ni mshambuliaji ambaye amewahi kucheza Tanzania, kama ni kiungo ambaye amewahi kuhudumu Afrika Mashariki. Kila kitu kitakuwa wazi leo majira ya saa 5 usiku.
Tetesi nyingi sana zimekuwa ni kuhusiana na Luis Miquissone. Wananchi ama wapenzi wa Yanga wamekuwa na sitofahamu nyingi sana kuhusiana na huyu mchezaji. Labda watoe wasiwasi, huenda akawa ni yeye ama si yeye, au kweli ni upi kuhusiana na Luis Miquissone?
Ukweli ni kwamba mazungumzo baina ya pande zote mbili yako vizuri mno, yako kwenye hatua nzuri mno. Kilichosalia ni namna ya klabu yake kuruhusu, lakini mpaka leo hii asubuhi tayari uongozi wetu ulikuwa na mawasiliano ya mwisho na uongozi wa klabu yake. Watu wanasahau ni kwamba anamilikiwa na Al Ahly. Hizi story tu, kuna timu nyingine na mikataba yao, waachane nazo. Luis tayari klabu yake ya Saudi Arabia imempa go ahead tayari kuondoka. Kwa hiyo nafikiri wananchi wanaweza kuweka on notifications zao tayari kabisa kupata taarifa lolote. Na niwahakikishie Luis hawezi kucheza klabu nyingine yoyote Tanzania zaidi ya klabu yetu. Kwa hiyo kwa hatua ambayo tumefikia ni swala dogo tulilosalia, namna ya kufanya makubaliano, na wakati wowote wananchi wanaweza kutolewa wasiwasi juu ya hilo, wasiwe na hofu kabisa juu ya hilo.
Tunaelekea kwenye michuano ya kimataifa ya CAF, kwa maana kwamba hivi karibuni mapema kabisa mwezi wa pili na nahisi michuano hiyo inakwenda kuanza. Mkiwa kama washabiki ama ukiwa kama ni mtu ambaye yupo karibu sana na klabu ya Yanga, unahisi kwamba ni mtu wa design gani anahitajika kwenye kikosi cha Yanga kuweza kuongeza nguvu?
Tunahitaji wachezaji wenye uzoefu wa kimataifa, ukizingatia ni dirisha dogo na ni dirisha ambalo hatuhitaji kujenga timu, tunaenda kuboresha baadhi ya maeneo kutokana na maelekezo ya mwalimu na benchi zima la ufundi. Kwa hiyo tutachukua wachezaji ambao wamewahi kufika hatua kadhaa kadhaa kwenye michuano ya kimataifa, lakini wamefanikiwa na vilabu vyao kwa namna moja. Wamemtaja mchezaji kama Miquissone hapo, ameshacheza robo fainali akiwa na klabu yake moja ya hapa nyumbani, lakini amecheza bingwa, amecheza na mabingwa mara nyingi zaidi wa bara la Afrika akihudumu nao pale Al Ahly, ameenda kucheza Saudi Arabia, ana uzoefu na wachezaji wengine tumemtaja hapa kama Kennedy ametumikia timu ya taifa ya Zambia, lakini Nyaruhanga Bobosi timu ya taifa ya Uganda kwa muda mrefu, licha ya umri wake kuwa mdogo, anahudumu kule. Tunahitaji wachezaji wa kimataifa wenye level ya kushindana kwenye michuano ya kimataifa, sio wale ambao watakuja Yanga kujifunza ama watakuja Yanga kusubiri zaidi, kama ambavyo umeona wenzetu wanasajili baadhi ya wachezaji ambao unaona umri wao ni wazee, wanajitahidi kufunga funga tu kwa sababu ligi yetu ni dhaifu, lakini tunaelekea Februari kwenye mchuano wa kimataifa, utaweza kuelewa hiki ambacho nakizungumza.
Vipi kuhusiana na kesi ya Faisal Salum, anaweza kusalia kwenye klabu ya Yanga au ndo basi amesha utambawa?
Faisal ni mchezaji wa Yanga na ndio maana utasikia tetesi vilabu vyote ambavyo vinamtaka vinamtaja kwa namna moja ama jingine, lakini hakuna timu iliyomtambulisha mpaka hii leo. Kilichopo ni kwamba masuala ya kisheria yanafuata, na ndio maana umeona kesi yake imefika TFF, pande zote mbili zimesikilizwa. Wakili wetu Bwana Patrick alikuwepo pale na aliwasilisha kile ambacho sisi tumekipeleka kama malalamiko yetu kwa ajili ya kudai haki ya mchezaji ambaye kimkataba tunamiliki, hivyo bado ni mchezaji wa Yanga mpaka mtakaposikia ametajwa sehemu nyingine.